Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION, nina imani ya kwamba wewe ni shabiki sana wa mziki hapa Bongo, lakini pia ni sehemu ya watu ambao umekuwa ukipita sana kwenye peji nyingi za social media platforms na kuangalia yale ambayo yamekuwa yakijiri. Tumemwona sana mtu wangu ambaye yuko mbele yetu hapa, Pacha wa Mondi aka Simba aka Bin Laden aka Lion, yani majina kama yote vile. By the way, kwa sababu niko naye hakuna story ambayo itakupita, nitapiga naye mwanzo hadi mwisho. Bwana, mambo ni aje kwanza bro?
Fresh sana sana.
Fresh ndugu yangu. Eh bwana, nilijua sio mtu poa, umenikaribisha, unapiga na mimi story mwanzoni nikawa nasema, mbona kama Chibu atanipa airtime.
Takupa muda, haina shida.
Haonage noma. Noma sana. Kwa wale ambao labda huenda wakawa hawakufahamu kwenye uhalisia wako, tuachane na masuala mitandaoni na vitu vingine kama hivyo. Hebu ambie unaitwa nani, labda pia wakufahamu kwenye yale majina ambayo baba na mama alikupa. Yaani bila kuswagisha ni usimba unini ule, tunaweka kando kidogo.
Jina langu mimi naitwa Ismaili Sabiti Bushiri. Ndo jina langu.
Na bwana, niko na mtoto wa Bushiri, au sio? Usimba Ulaya ni nini tunaweka kwanza kando.
Hilo ndo jina langu mimi yani.
Na Bushiri alipokupata kwa mara ya kwanza na mama yetu for the first time, Ismail alipatikana sehemu gani?
Bushiri ni babu yangu yani, baba ndo Sabiti yani Sabiti.
Ah, ni babu. Yeah, okay. Sawa, Ismail alipatikana sehemu gani? Alizaliwa sehemu gani?
Ismaili amezaliwa Kigoma, mkoa wa Kigoma, hapo Kigoma Ujiji, hospitali ya Maweni.
Bwana, watu wa Maweni wote ambao mmezaliwa kwenye hiyo hospitali, tunaye Pacha wa Mondi, moja kati ya watu ambao huenda walizaliwa kwenye kitanda ambacho na wewe ulizaliwa, au?
Kweli.
Noma sana. Ismail bwana, umekuwa ni sehemu ya watu ambao unafuatiliwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Mimi ningetamani kufahamu, lakini pia ambao wanakutazama right now waweze kufahamu. Kwa mara ya kwanza unakuja mitandaoni, yani tunaachana na Ismail, tunakuja na Pacha wa Mondi. Kwa mara ya kwanza unakuja mitandaoni, watu wanasema Mondi, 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 Mondi. Ilikuwa kipindi gani?
Miaka 5 iliyopita nyuma, watu walikuwa wakinifananisha na Diamond. Lakini mimi nilikuwa sipendi. Nilikuwa kila nitapoenda sehemu nyumbani huko Kigoma, kama Mondi, sijui kama Mondi hivyo. Sasa nilikuwa sipendi sababu Mondi mwenyewe Mungu amemjalia, ana maisha yake, anapambana, anapata hela. Kwa mimi maisha bado. Sasa nafananishwaje na mtu ambaye ana uwezo mimi sina? Nilikuwa sipendi. Katika siku zilizokuwa zinaenda, nikatoka nikawa nimesafiri nikaenda Shinyanga, watu wananiambia hivyo hivyo. Nikatoka Shinyanga kurudi hapa, watu wananiambia hivyo hivyo. Basi nikaa tu yani nachukulia kawaida tu basi kufanana. Watu si wanafanana bana, hata mapacha wawili wanafanana hivyo.
Noma sana. Sasa kwa kipindi kile ambacho ulikuwa unafananishwa, ulikuwa unasoma ama ulikuwa umeshaanza haso za mitaani?
Kufananishwa na Mondi, nilikuwa nasoma shule ya msingi Kigoma.
Ulikuwa bado unasoma. Bwana, kuna baadhi ya watu ambao huwa wanahisi labda unatengeneza muonekano kwa sababu tayari umeshajaliwa baadhi ya ficha kadhaa za kuonekana, wanahisi kama unatengeneza muonekano. Hebu waambie, kwa sababu umeniambia toka ukiwa shule ya msingi mzee.
Kusema kweli mwanangu, duniani watu wawili wawili. Hata wewe hapo unaweza kwenda sehemu watu wanakufananisha na mtu bana, sijui nini bana, tuliona mtu anamfanana mtu fulani hivyo. Hiyo waga inatokea, inatokea mara nyingi tu. Kwa kawaida tu watu wanafanana. Mungu mwenyewe anajua kwa nini alifanya hivyo watu wafanane. Ndio.
Now tupo Dar es Salaam, upo Dar es Salaam, unapambana Dar es Salaam. Una muda gani ukiwa hapa?
Hapa Dar es Salaam sasa hivi na miaka 2 kama sikosei, miaka 2.
Yeah, okay, sawa. Nadhani kwa Dar es Salaam sasa ndo mtani hapa kariki ndugu yangu, kwa jina, muonekano. Sasa hivi naona na tattoo fulani hivi, yani Mondi, Mondi copy.
Kweli mwanangu, changamoto zipo za kila mtu akikuona anakufananisha na Mondi hivyo, lakini mimi sionagi kama tunafanana sana, hapana. Kwa mpaka kuna siku moja mimi niamua nikachukua picha mbili, nikachukua ya Mondi na ya kwangu, nikaweka pale nikaangalia, Hivi vipi? Mbona huyu kila nikienda sehemu wananifananisha na Mondi, sasa inakuwaje? Huyu ni mimi Mondi tunafanana kweli au la? Nikaangalia nikasema ila kweli kidogo tunafanana kidogo, sio sana.
Unaendelea.
Mimi nafanana sana na ndugu zangu. Ndugu zangu nafanana nao sana. Mondi watu wananifananisha sawa, nakubali sababu Mondi sio mtu mbaya, sio mwizi. Mondi mtu mzuri hivyo.
Nikija kwa upande wa home, familia yetu ya baba yetu, mama yetu kule home, una mtu mwingine ambaye labda unalingana naye age, ambaye umemzidi kidogo ama amekuzidi kidogo?
Namzidi kidogo na mdogo wangu wa kiume yupo. Sasa hivi yupo Dodoma. Hivyo.
Kwa upande wake naye pia ulishawahi kusikia labda watu wanamfananisha na Mondi Mondi, ambao sababu yeye huenda ana ndevu?
Yeye ana ndevu. Alafu yeye ana ndevu kunizidi. Yeye ana ndevu, alafu ukimcheki yeye utasema kakaangu, kwanza ana mwili mkubwa kunizidi, ana ndevu nyingi sana. Ukimcheki unasema tukienda sehemu si wawili watampa kiti yeye, mimi nitasimama.
Noma.
Mpaka aseme hapana, huyu blaza ndo tachukua kiti na kaila. Mimi na yeye watu wanatufananisha.
Yeah.
Tukifika sehemu watu huyu kama mdogo wake sio ndo yule au huyu. Lakini hivyo wanatufananisha mimi na yeye, lakini mimi ndo watu wananifananisha na Mondi hivyo.
Yeah, okay, sawa. Na kwa upande wake labda huenda mna muonekano ambao unaendana sana, ambao na yeye tunaweza tukasema anafanana na Mondi.
Hapana, sijawahi kusikia wala yeye hajawahi kuniambia hicho kitu hata siku moja.
Yeah, basi nadhani imeangukia kwako hii bahati, au sio?
Ndio.
Niambie sasa, kwa sasa hivi Dar es Salaam nina uhakika umekuwa kidogo ukikutwa na mambo mengi, especially kutokana na muonekano tu ambao umejaliwa kuwa nao duniani wawili wawili. Changamoto gani ambayo kwa sasa hivi yani unakutana nayo sana mpaka inakuwa kama kero unapokuwa unaelekea sehemu?
Changamoto zipo nyingi. Zipo nyingi. Ma ukienda sehemu hapa na pale utakuta hata watu wanabishana. Bana yule jamaa Mondi, hapana sio Mondi. Bana yule Mondi bana sio Mondi.
Ile Mondi
Unasikia wenyewe wanabishana afu mimi nawasikiliza. Nikiwa nasikiliza nasema, shikaji mbona vipi hawa? Wanaongea vitu gani? Nikapita zangu.
kama sielewi.
Nilivyopita hivyo wakasema hapana, hatuwezi lazima tumfuate huyu blaza tumuulize. Oya mwanangu wewe inakuaje? Si unajua mwanangu mimi sinaga dharau, maana watu huwezi jua watu tunapendana wote.
Yeah.
Nasimama. Oya vipi? Mwanangu tunabishana hapa. Hivi wewe ni Mondi ndugu yake au pacha wake inakuaje? Nikamwambia hapana, mimi sio ndugu yake Mondi. Mondi tu watu wanaifananishaga naye, lakini mimi sioni kama nafanana naye sana, hapana. Watu tu wananifananisha na hapana bana, tuambie ukweli. Kwani unatuficha? Tuambie ukweli. We ndugu yake au pacha yake au ndo wewe Mondi? Nikaamua basi kwa ajili tu tusifanyeje mambo yasiwe mengi, nikamwambia ndio mimi ndugu yake. Sasa nikwambiaje? Nikwambia ndugu yake unabisha, unasema hapana, yeye ni Mondi, huyu ndugu yake. Nikasema hivyo, yani hivyo ambao mnafikiria nyinyi ndio hivyo hivyo.
Yaani mpaka watu wanaweza akawa na beti mzee.
Hivyo yani.
Noma sana. Warembo zetu wamekuwa wanapenda mambo mengi sana, especially mionekano, wanapenda sana kidogo watu ambao wana title na vitu vingine kama hivyo. Hebu niambie kwanza, kakako ndugu yangu ni mtoto wa watoto. Imekaje huo upande wako?
Watoto kusema ukweli mwanangu, mtu yoyote ambaye ana muonekano wa kusema muonekano kiaje, yani mfano unakuwa unavaa kila ukipita sehemu unapendeza, watu wanakuona, yani sio mchafu, yani unajiweka kimazingira fulani ambao watu wakikuona wanasema kweli mtu yote anaweza kupendwa, sio eti mimi tu sababu nafananishwa na Mondi eti napendwa. Hapana, kweli changamoto zipo zinatokea, utakuta mtu anatokea kukwambia yani mambo fulani, kaka sijui nini, acha nikwambie ukweli bana, mimi nataka tuwe na wewe. Tuwe kivipi? Wewe ni kama dada yangu. Hapana, kimahusiano hapana, kimahusiano mimi sasa hivi sipo tayari. Nikimwambia hivyo mara nanuna. Sasa basi poa. Kasirika basi mimi nachukulia kawaida tu yani hivyo.
Bwana, kwa wana HAS_BILLION kuna siku moja nilikuwa na mzee wa Bongo Bang, mmoja kati ya watu wakubwa sana hapa town mjini. Nikawa napiga naye story kuhusiana na muonekano, lakini nikagundua kwamba mara nyingi mionekano huwa haihitaji sana mtu kujielezea. Ukishakuwa na muonekano tu automatically utapendwa na watu wengi. Kuna msemo fulani inasema mionekano huficha umaskini. Ulishakusikia?
Ndio, nishakusikia.
Ushakusikia. Ningetamani kufahamu kwa upande wako, watu wengi wanatumia gharama kubwa sana kwenye mionekano. Sijajua pia kipato chako huwa inakugharimu maishani mwako kufananishwa na Diamond Platnumz, kwa sababu unahisi utajikuta unabadilisha. Leo nimeona umevaa bonge la chain, umevaa pia bonge la t-shirt, bonge la miwani, yani umekuwa ni moja kati ya watu ambao unajibrand sana. Kwa sasa hivi muonekano huu unakukosti sana, ama inafikia hatua kuna time ambayo unajuta kufananishwa naye?
Mimi kujuta kufananishwa naye sijuti, sababu ni mtu ambaye Mondi mzuri, ana mambo na mtu. Angekuwa mtu mbaya au ana sifa mbaya kwenye jamii, singekubali kufananishwa naye. Mimi kipato changu kipato kidogo tu, nafanya kazi ya kawaida tu, lakini ndio hivyo, watu wakiwa wananifananisha na Mondi waga najibana. Kuna siku najibana kabisa, nikipata hela, si unajua unafanya kazi zetu hizi, labda unapata kwa siku unapata hela ndogo tu, unajibana unajibana, nasema Mondi kavaa ile nguo ile shilingi ngapi, uenda kuuzia dukani mara 30,000 au 40, 50, hapana mimi ninunue, sababu hivyo yani napenda mazingira fulani kama Mondi, lakini uwezo ndo hivyo bado, hivyo yani.
Noma sana. Bwana, nadhani mwana HAS_BILLION umepata time ya kuweza kumsikia kwa kile ambacho ametuelezea, lakini pia Bong Bang wherever you are, nadhani fans wake pia amesikia kile ambacho ameweza kukiongea.
Usisahau kusubscribe, kulike